Shuka duniani kunio.
Basi tunaendelea na somo letu la shika ulicho nacho, hii ikiwa ni wiki ya tatu ambayo tunaenda nayo. Ni somo ambalo linatufundisha namna gani ya kuweza kubakia kwenye msingi wa Kristo. Yaani unashika kile ambacho Bwana amekiachilia kwa ajili yako pasipo kutetereka, ama hata kama kutatokea mawimbi, basi wacha neno hili liwe kama lunchbox, chakula kilichohifadhiwa kwetu, ili hata siku ya kutetereshwa kwetu basi tukakumbuke. Amen. Wiki ya kwanza tulipita katika eneo la kuangalia ni namna gani, kuna kutakaswa, kuhifadhiwa ili tuweze kuwa kamili. Na tunafahamu kabisa Biblia inasema kwenye Ufunuo, nimetoka kusema neno hilo sasa hivi, ya kwamba hakuna kinyonge kitakachopata nafasi ya kupenya kuingia katika ufalme. Haitajalisha mimi naweza nikajiona kwamba mimi sio mnyonge ama mimi sio kinyonge hicho, lakini kipimo chetu sasa basi ni neno la Mungu linatuambia nini, linasema nini juu yetu, ambalo ndio linatokana na yeye mwenyewe kama Kristo ndio kipimo chetu, kwamba tunajipima na yeye. Na kama alivyosema pia kwenye Waefeso hiyo sura ya 4 mstari kuanzia 11 mpaka wa 20 kama na 2 hapo, ameongea mambo mengi, lakini mimi kwenye mstari mmoja amesema ya kwamba yeye amewatoa wengine wakawa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu. Hizo ni huduma, sio watu. Anachozungumzia hapo ni huduma alioachilia yeye, ni roho. Acha nisiseme huduma, ni roho ambaye ameachilia ikiwa imebeba kazi kwa ajili ya kanisa. Sasa ile roho inakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo ndio yule mtu sasa anaweza akafanya kile ambacho Kristo amekusudia kwa ajili ya kanisa lake katika eneo hilo, ama kwa ajili ya mtu katika eneo hilo, ili basi mtu huyu asiwe wa kupelekwa na upepo kama Biblia ilivyosema. Hiyo Efeso nimesema kuanzia mstari wa 11 sura ya 4 mpaka mstari wa 22. Asiwe mtu wa kupelekwa na upepo na kuyumbishwa na kila aina ya upepo ambao unaopita. Ndio maana hata neno sasa hivi tunakwenda kujifunza kuhusiana na kile ambacho Bwana anatupatia ama kile ambacho Bwana ameweka kwa kishike, kwa sababu unaweza ukafikiria ya kwamba mimi ni yule wa jana ama ni yule wa Ijumaa niliyetoka kanisani, kumbe sasa hivi ushakuwa mtu mwingine. So tunahitaji neema yake iweze kututosha. Na ndio maana nikasema kwamba hata kutambua unyonge wangu ama mimi sio unyonge wangu, yani kutambua kama mimi ni kinyonge, kwa sababu kuna unyonge kuwa ndani yangu na kuna mimi mwenyewe kuwa kitu kinyonge. Sababu kitu kinyonge ni kitu ambacho hakina uwezo wa kuhifadhi chochote chenye nguvu zaidi ya ule unyonge wake mtu huyo. Sasa unakuta kwamba hicho ndio kitu kinyonge anachokizungumzia. Hakuna kitu chochote kinyonge. Mstari wa sura ya 21 anasema, Ufunuo mstari wa 26 anasema, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Kwamba chochote kilicho kinyonge, kwa maanake ni kwamba wakati alipokuwa katika zile roho alizoziachilia kwa ajili ya kumfanya mtu huyu, kumstrengthen, kumtia nguvu, kumfanya mtu huyu aimarike, aondoke katika ile hali alionayo, ili basi Bwana katika vile anavyoachilia mtu huyu awe na uwezo wa kuvibeba. Sasa mtu huyu anapokuwa anashindwa ama anaenda varuvaru ama anaenda jinsi anavyofikiria ama anakaa na kuishi anavyofikiri kwenye wokovu, basi mtu huyu ndio hubakia kuwa kinyonge. Ama anaweza leo akawa ndio hicho kinyonge akabeba beba, labda alikutana na neno likamkuza kuza kidogo, basi kile kitakachokuja kitajaza usawa ule tu wa kiwango alichokuwepo, hakiwezi kwenda zaidi. Kwa hiyo hata likija kubwa zaidi ya hapo, Hakuna, yeye hana uwezo wa kubeba. Kwa hiyo lile neno linapotea, linaenda, linaharibika kwa sababu hana uwezo wa kulibeba. Na hapo ndio utamkuta mtu huyo ndio yule yule kila siku, ama leo yuko hivi, kesho yuko hivi, leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Lakini Bwana ndio huyo anayetajwa hapa kwamba hakuna chochote kilicho kinyonge ambacho kinaweza kikaingia katika ule ufalme, kwamba kama sikuwa na uwezo mimi kuweza kubeba yale yatokayo kwenye uweza wake ama ule uweza wake, ina maana ni nini kitakachonipa mimi uwezo wa kuingia pale? Hamna. Kwa sababu sio mimi ndo naingia, sio mimi nataka kuingia, sio mimi ndio ninaweza kuingia, bali ni katika vile ambavyo vinaniwezesha mimi sasa ndio niweze kuingia. Na hivyo vinavyoniwezesha mimi niweze kuingia vyatokana na yeye. Na ili viniwezeshe lazima mimi niwe na uwezo wa kuvibeba. Na kama mimi sina uwezo wa kuvibeba kwa sababu ya aina ya maisha ninayoishi, aina ya mtu niliye, ina maana vitapita. Na ndio tunaona kabisa kwamba sisi ni mashahidi ya maisha yetu wenyewe. Kabla tujawa mashahidi wa maisha ya watu wengine, ni mashahidi wa maisha yetu wenyewe. Maisha yetu yanaenda zigzag, yanaenda zigzag, yanaenda zigzag. Ni kwa sababu kuna wakati mimi nakuwa hicho kitu kinyonge. Kwa hiyo hata kinapokuja naweza kwa mfano tuzungumze habari ya tumbo. Jamani, tumbo la mtu, katika kile kiwango cha tumbo hicho mtu huwezi kula zaidi ya kiwango hicho. Haiwezekani, utatapika. Kwa sababu tumbo lile, ule utumbo, maana yake tukizungumza tumbo sio tumbo hili. Ule utumbo kama una uwezo wake umewekwa ama yani sasa hiyo tunazungumzia habari ya uumbaji mtu jinsi alivyoumbwa. Umebeba uwezo wa kula kiasi fulani. Hauwezi. Wewe utaishia ukienda kwenye harusi, ukienda kwenye sherehe, unajiuliza hivi huyu mtu hii sahani aliyojaza inaenda wapi? Alafu mtu mwenyewe mwembamba anakula sana ila hanenepi, afutuki hanenepi. Ni nini hiyo? Sasa tunazungumza habari ya ndani, utumbo wake mkubwa. Kwa hiyo una uwezo wa kucontain chakula kingi ambacho mimi ambaye utumbo wangu ni mdogo sina uwezo huo. Sasa ndio hii tunazungumza habari ya mbinguni kwamba shika sana ulicho nacho, kwa sababu kutokea hapo utapata uwezo wa kupokea zaidi. Lakini kama kile ambacho tayari ninacho pia kukishika kwangu ni mashaka mashaka, ni kama vile mara kitataka kuniponyoka, mara kimeniponyoka, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Ina maana uwezo wa kuendelea kupokea hautakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu iweze kututosha, tuondoke katika unyonge, tusiwe vyombo vinyonge, ili tuweze kuwa na uwezo wa kuweza kubeba yale ambayo Bwana anayaachilia, kwa sababu katika hayo ndio tunaingia ama ndio tutaweza kuingia. Amen. Na yale anayoyaachilia sio kitu chengine bali ni neno lake. Amen. Tumefundishwa hapa kwamba kuna kazi ya neno na kuna kazi ya maombi. Maombi wewe unatoa. Kwa hiyo unatoa kulingana na ule uwezo ulioko ndani yako. Lakini neno ni kile unachopokea ndio kitakujaza wewe ili uweze kuimarika pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kontena yangu ndani ama mimi mwenyewe niko katika hali ya udhaifu, ina maana vile vitu vinapita vinaenda. Ndio ule mfano ambaye aliotoa Yesu katika Mathayo 13. Anyway, tutakuja kupita hapo baadaye na tutajifunza hii. Ambaye alisema mbegu zilianguka zingine njiani, zingine zilianguka kwenye mwamba na kadhalika, kwenye miiba na kwenye udongo mzuri. Sasa unaona udongo mzuri maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna nafasi kule ndani ambapo mbegu ile ilipoanguka pale, ilipotaka kuanza kuchanua, ilipata mpenyo, ilipata nafasi. Lakini ilianguka kwenye mwamba kuliko siribwa, hamna. Ilianguka kwenye njia, watu walipita wakakanyaga kanyaga wakaenda zao, na mbegu ile ikapotea. Kwa hiyo mtu awe makini na maisha yake ya rohoni. Sio kama mmemwelewa mchungaji yes alivyosema hapa, Mchungaji Stefano. Usije ukatembea kwa kiwango fulani Alafu ukafikiri kiwango hicho. Mimi sihubiri aliyohubiri, lakini nachukua kama mfano kwa sababu na mimi nimemsikia. Ukachukua kama yani ukatembea katika kile cha jana ama cha juzi, ukataka Mungu atembee hapo hapo. Ina maana ukomo wako ndio hapo. Lakini basi na tengeneza mazingira yako ya rohoni ili basi yale masafa anayotaka Bwana kukupeleka akupeleke kufikisha. Hii biashara ya kukaa ndani ya makanisa kwa mazoea ya kuwa muumini ama mshirika, tushajifunza hayo. Tushajifunza hayo. Ni biashara ambayo mtu huyu hata akikaa kwenye wokovu akakaa ndani ya kanisa miaka 10, hakuna mahali anaenda, hawezi kukua kutoka kwenye kiwango alichoko nacho. Kiwango alichoingia nacho ndani ya kanisa ndio atabaki nacho. Kisema hivyo namaanisha nini? Kwa sababu ndani ya kanisa kuna mchezo anacheza. Anaenda, anaona safari ya mimi sasa hivi kwa kweli namuona Mungu sasa hivi namjua Mungu nafanya nini? Msubiri baada ya miezi 6. Anarudi pale pale kwenye kiwango alichokuja nacho kanisani. Sio kama naelewa. Alafu tena huyu anaanza tena anaanza, alafu anafika anasema sasa hivi nasikia tena nina afadhali. Msubiri miezi 3. Ameshuka tena, yuko pale. Sasa huo ni mchezo wa shetani anaocheza na kanisa. Na kwa sababu hatujui kwamba mtu unaondoka lini, hatujui Yesu anakuja lini. Tumeambiwa hatujui siku wala saa, ila majira tunayatambua. Ndio maana tunasema habari zake za kuja. Lakini kwa sababu sijui siku wala saa, na mimi mwenyewe pia sijui naondoka lini, kwanza naweza nikaondokea hapa hapa. Kwa sababu hakuna anayejua na nikitoka hapa mimi naenda wapi. So kwa hali hiyo, na itoshe mtu kupokea ufahamu. Kuna watu wanaishi na familia zao. Siku amezaa mtoto, ndio siku mtoto yule anafunguliwa account benki ya kuwekewa pesa. Kuna watu wanafanya hivyo. Anaanza kuwekewa pesa. Muulize anamwekea huyo mtoto pesa. Hata mimi niliwekaga wakati fulani. Lakini alipokuja kunikuta nilienda nikarudi nikazitoa. Watoto hawana school fee, hakuna nini, hakuna nauli. Nikaenda huko kwenye kitabu, nikasema hichi kitabu kina pesa ngapi? Nikaangalia, zinawatosha nauli, nikasema nazitoke zote. Nikafunga, si mimi ndo nilifungua. Kafunga. Nikasema na waende shule. Na kweli ikawa safari yao ya mwisho kwenda shule, kwa sababu walikuwa hawana nauli. Ndio ikawa safari ya mwisho. Nimeshawapata shuhuda sana za yule mtoto wa form 4 ambaye alikwenda mpaka akamaliza form 4. Ndio ilikuwa nauli yake. Kumbe mimi nilikuwa nimwekee, kuna siku ya dhiki itamsaidia. Kwa hiyo ndio ikawa nauli yake ya kumpeleka shule Januari, na hakurudi tena mpaka Disemba alipomaliza mtihani wake. Unaona hiyo sasa? Sasa kuna watu ambao wanaoishi wanaweka akiba za watoto wao. Mtoto anazaliwa, ashapewa jina na akaunti inaenda kufunguliwa. Yule mtu anahifadhi hela kwa ajili ya mtoto wake. Muulize ni za nini? Atakwambia ikifika wakati wa shule, huyu mtoto apate karo yake, ama pia na mambo mengine mengine. Na hata akikua akishafika mtu mzima anakabidhiwa hiyo, kuna miaka hiyo kabidhiwa akaunti yake mwenyewe, ana irani. Unakuta mtoto labda ana pesa nyingi, sababu inategemea babake ni tajiri ama nini. Mwingine anaweza kaa anamwekea mtoto wake hata milioni 1 kila mwezi kulingana na pesa anazopata. Ikifika mtoto, unakuta mtoto anaingia kuingia kwenye maisha, wewe unatafuta mtaji, yeye ana mtaji tayari, sababu aliwekewa tangu akiwa mtoto. Sasa tunazungumza, natoa hiyo mifano kuweka aina ya maisha ya kiroho ya wokovu ambayo tunaoishi. Maisha yoyote ya kiroho ama ya wokovu yanayokosa hayo mambo mawili, mimi nitazungumzia neno na maombi. Huyu mtu ana shida. Na tukisema neno na maombi, mtu usiseme tu kwamba mimi nitakuwa nakaa tu nikisoma Biblia, nakaa tu nikisoma Biblia. Shetani atakutembelea hapo hapo kwenye Biblia. Kuna watu ndo waliondokaga na dini, walianzaga dini hizo wanaita doctrine, walianzaga dini kutoka kwa hali hiyo, wakakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakapokea mstari mmoja akaenda nao mpaka leo, ndio unasikia kuna hao wanasema hivi, kuna wale wanasema vile, kuna wale wanasema vile, kuna wale wanasema vile, na wale na wale na wale. Lakini wewe mwenyewe tengeneza mazingira yako ya kukaa karibu na Bwana na kukaa karibu na neno lake. Neno liwe rafiki yako, hilo tumeshasema sana. Hiyo ndio itakufanya wewe utakuwa, na hata inapofika siku unaondoka, hautakuwa kinyonge, hautakuwa hicho kitu kinyonge. Usiishi maisha ya wasiwasi ndani ya maisha yako, ukisikia tu kitu fulani kimetokea kwa sababu hauko tayari, na utayari wako hauko kwa sababu hakuna neno ndani yako, hakuna hivi.
Kwa sababu maombi pia bila neno inakugeuza kuwa, kama wewe ni mtumishi, inakugeuza kuwa mganga wa kienyeji ama mchawi. Hata kama sio mtumishi, inakugeuza kuwa mganga wa kienyeji na mchawi. Kwa sababu maji ya maombi ni neno. Ndio maana huwezi kuomba nje ya neno. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kuna watu wamegeuka kuwa wachawi na waganga wa kienyeji kwa sababu walisimama hivyo. Ndio waliposimama hivyo wakachotwa, wakapelekwa, wakawa vinyonge zaidi ya jinsi walivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo nakuta safari inakuwa imeenda ikafika mbali, kumrudisha mtu huyo ni kazi pia. Lakini ndio maana tuna wachawi wengi ndani ya wokovu sasa hivi, kwa sababu ya na wachawi hao hawajui, hawana neno, hawezi kutembea na neno. Yeye anajua mstari. Akichukua mstari mmoja tu wa kukupindua nao, basi ili akuingize kwenye hayo maombi anayoyajua yeye, basi ndio anaokwenda nayo. Na watu wengi ndio wanaona kwamba wanapelekwa huko. Na yani nikisema wanapelekwa huko, yani shetani anawaelekeza kwenye njia hizo. Alafu ndio unakuta kwamba tuna watu wengi wasiolijua neno. Sasa kutokulijua neno kutaniingiza mahali ambapo ni sio kwa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu sitamjua kwa njia nyingine isipokuwa kwa neno lake. Amen. Neema Mungu itutoshe. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba kuna kutakaswa na kuhifadhiwa. Kwa hiyo ninapohifadhiwa ndani na kuwa kamili, natengenezwa, naandaliwa ili kuwa kamili, kwa maana yake kuwa kamilifu kama alivyosema kwenye Waefeso sura ya 4, ili basi ikifika siku hiyo, kama sio atakapokuja, basi nitakapoondoka, angalau basi nipate nafasi ya kuweza kuingia, hata kama nitakaa huko nyuma nyuma, lakini nimeingia. Ishi ni kuingia kwenye ule mlango, nipate kibali na nafasi ya kuweza kuingia. Na hatuwezi kufikia hapo mpaka tumekaa ndani yake. Siku ya kwanza nikitoa utangulizi wa neno hili, nilisema ni jinsi gani ambavyo unaenda ukisogea mpaka unajikuta unakaa ndani yake na yeye ndani yako. Sasa yeye ukishakaa ndani yake na yeye ndani yako, ina maana yeye ndani yako anakufunika sasa. Nikasema kwamba unaingia ndani yake alafu anakufunika, anafunga zipu. Nilitoa huo mfano siku ya kwanza kabisa. Anafunga zipu kwa vile ukiwa ndani yake. Akifunga zipu kwa vile ni kiwango ambacho yani amekuona kwamba ile shauku ulionayo ndani yake, sasa amekuweka karibu yake ili uendelee kujifunza kutoka kwake bila kuwa na interruptions zozote, yani na mwingiliano wa kitu kiwacho chochote. Maana huko nje anasema kuna mbwa mwitu, kuna waizi huko, ambaye saa yoyote unashangaa umetoka kupokea, hata hujapiga kona kwanza ya pili kishaondolewa. Shetani anakuletea mawazo, ananyofua kile ulichokipokea, tayari una hamu, unaingia huko duniani, unaanza kuriot wewe mwenyewe. Ama anakupeleka, unakuta mtu anaanza kusema na wewe hivi na hivi, anaharibu kile kilicho ndani yako. Lakini akikufungia zipu ndani yako, hiyo ni experience ambayo mtu akiwa nayo ndani ya Kristo anaweza akafikia hatua hii ambayo anayosema katika Waefeso sura ya 4, katika ule utimilifu wa cheo, kimo cha cheo chake, sio cheo cha kimo cha cheo chake. Hiyo ndio maana ya kanisa kupelekwa. Maana ya sisi kanisa hata kukutana kuja kuabudu ni kwamba kile ambacho Mungu anachokiachilia kwetu na jinsi anavyotuhudumia katika, yani tukizungumzia ibada nzima, session zote, kama ni kwenye kuabudu, kuimba, wewe usiseme kwamba haikuhusu, inakuhusu. Kwa sababu yule aliye mbele yuko kukuongoza wewe ili uweze kuingia rohoni. Kwenye maombi inakuhusu, usiseme kwamba hainihusu, wao wanafanya maombi yao. Kwanza mimi hata nikichelewa nitakaa nje, sina wasiwasi wakimaliza. Inakuhusu pia, kwa sababu ni sehemu ya utumishi wako, ni sehemu ya kile utakachokikuta kule, ni sehemu ya kung'arisha taji yako. Kwani taji inang'arishwa na nini? Na hayo. Kwani yule mwanamke yule mjane Ana alikaa hekaluni miaka yake yote baada ya mume wake kufa. Kwani unafikiri taji yake iling'arishwa na nini? Ni kukaa pale akimsubiria Masihi. Wewe unafikiri ni kazi ndogo hii? Wewe unafikiri kwa mtu aliyeokoka leo kuna mtu angekaa hekaluni? Hapa tu ukimwambia mtu ukae hapo tupeane zamu kila wiki, nani atakuwa anakaa hapo ofisini? Hamna mtu atakaa. Kweli uongo jamani kabisa. Hata kwenye ibada tu kwenyewe mtu anaona kwamba uambiwe kwamba kila siku ya Jumanne utakuwa unafundisha wewe, lazima utatuletea uzuru. Lazima utatuletea uzuru. Lakini Ana alikaa.
Maanake aliipokea hiyo ahadi na akakaa akaitunza. Sasa kuitunza sio lele mama na sio mchezo. Sisi tunapokea ahadi ya wokovu ya uzima wa milele, kuna kazi ya kuitunza. Sio kutunza, sio kiholela kama jinsi ninavyotaka mimi ndio hapana. Kunaitunza kwa kanuni zake. Yaliambiwa kae hapo amsubiri Masihi atakapokuja. Alimjua huyo Masihi anakuja lini? Hakujua. Mpaka ameshakuwa bibi mzee. Haya, wewe ni msichana alafu unaambiwa hivyo utasema lo, hapana bwana. Kwanza Biblia ishasema kwamba mjane asitwe, mwanamke asitwe mjane mpaka amefika miaka 60. Mimi nina miaka 35. Na kaaje hekaluni? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Na kanisa lenyewe halina hata mwanamume wa kunioa hapo. Niseme hata labda nitaonekana. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Anaalika. Kuisugua taji yako, kung'arisha taji yako mbinguni inakuhitaji wewe. Kuondolewa katika wewe kuwa hicho kitu kinyonge. Wachana na vinyonge kuwekwa ndani yako. Mimi mwenyewe kuwa hicho kitu. Kwa hiyo taji yangu haiwezi kung'arishwa wala haiwezi kusuguliwa ikang'ara wala haiwezi kuongezewa vile vitu. Kwa sababu katika kila kazi kuna kitu cha thamani kinaongezeka pale, kinabandikwa pale. Kwa hiyo kila mmoja atavaa taji yake endapo tutazipata basi, kulingana na uwajibikaji wake juu yake Mungu. Uwajibikaji wake juu yake Mungu ni katika vile ambavyo tunavikimbia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema Mungu itutoshe sisi kwa sababu anatupenda na ndio anasema na sisi. Ninampenda sana kwa sababu anatembea na sisi kutuondoa hatua na kutupeleka hatua nyingine. Hatusemi kwamba sisi tumekuwa wabaya, sisi sio wabaya, ila ndio sehemu ya kufundishwa. Kwa sababu katika kufundishwa kuna wakati unakutana na kitu kigumu kigumu. Niliwaambiaga mimi nilisoma, sijasoma nikafika huko nilikotakiwa kufika, lakini kwa pale mahali chini nilisoma, tulikuwa na mwalimu wa maths, ni hisabati. Alikuwa hajui mimi nasoma darasa gani kwa sababu nilikuwa sipendi hisabati. Vitu vigumu vigumu nilikuwa sitaki, na kitu kimoja hapo ambacho nilikuwa naona kigumu ni hicho. Hii story nilikuwa napenda maana yake inaeleza habari ya vitu, inaeleza habari sio ya kale, inaeleza. Sasa yeye naona kama story kwangu. Hesabu nilikuwa sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi ndio tuko hivi. Kuna watu ambao wako ndani ya wokovu wanatafutwa wako darasa gani hawajulikani. Kwa sababu wakati taji yake ama katika kila anachotakiwa kuwa ndani yake ama akifanya ndio aongezee kitu kwenye taji yake ama ang'arishe taji yake, haonekani mahali. Haonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwepo ndani ya kanisa sio kuonekana. Kuwa mtendaji ndio unaonekana na yeye, kwa sababu hatuonekani na mtu, tuonekana na yeye. Ndio Paulo akasema hata mimi nang'ang'ana, sitaki kupiga ngumi kama vile napiga hewa. Nihubirie watu alafu mimi nibaki. Na mimi kilio changu ndio hicho siku zote. Siwezi kukaa nikahubiria watu alafu mimi nikakataliwa. Na msimu Mungu anipe neema ya kuchuchumilia na mimi niweze kufika. Na mimi nitengeneze hili ndani yako pia. Usije ndani ya hekalu la Mungu ukakaa kwamba vile kwa sababu nimekaa nimekuja. Hapana, haumjii mtu. Hakikisha kila unapoingia kwenye hekalu la Mungu unatoka ukiwa na kitu tofauti. Unatoka wewe ukiwa tofauti. Sasa kutoka kwako ukiwa tofauti ndiyo kuinuliwa kutoka wewe kuwa kile kitu kinyonge na kupandishwa daraja. Si kuna mtu anaelewa anasema nini? Amen. Kwa hiyo hiyo inakufanya unakuwa. Sasa huwezi kukua, huwezi kama hizi points ninazozisema hazitatenda kazi ndani yako. Utatusindikiza, utakuwa signpost. Tuna kibao kiko hapa hapa, kinasema mpaka taratibu za ibada zinasema. Lakini kibao kile hata siku moja ilipofika 2:30 hakijawahi kuja hapa ndani. Tukaanza nacho ibada. Kinakaa tu kule nje. So unaweza ukakuta kwamba uko huku ndani tunakaa pamoja ibada tunakuwa pamoja, lakini hata siku moja hatupai na wewe kuingia katika ulimwengu wa roho. Tunataka tupae pamoja kama ndege wanaofanana. Amen. Hallelujah. Amen. Basi neema ya Mungu itutoshe na tunakwenda kuendelea. Wiki iliyopita tulitoa mambo 6 yale ambayo yalikuwa ya mwisho ambayo nilielezea, ambayo yananisaidia mimi Kukaa katika ama kushika kile ambacho nilichopewa. Akasema uweke moyo wako safi, utunze. Ukiweka moyo wako safi, uovu hautaingia ndani yako kiholela. Ndio hiyo naosema sasa, kuweka moyo wako safi unapata nafasi, kwa sababu ili Mungu aweze, Bwana Yesu aweze kukuingiza na kufunga zipu kwa nje, inatakiwa usafi wa moyo. Kwa hiyo ndio utakaa kule ndani na ndipo utaona mema yake yakikujilia. Akasema moyo uliobeba uovu unamuingiza mtu kwenye mateso, kwa sababu moyo unapobeba ule uovu unamfanya mtu anaingia kwenye mateso. Mateso ni kwa sababu huku hauko, alafu kwa sababu unajifanya kwamba uko huku, huku nako kunaachilia mapigo kwa ajili yako. Sasa unajikuta maisha yako yamejaa dhiki, taabu na adha nyingi. Mara nyingi watu wengi wanapokuwa labda amepita kwenye magumu, alafu kisha akaona amekuja ndani ya kanisa hivyo, labda sijui amekaa siku mbili tatu, ama amefanywa maombi akaona maisha yake yameanza kwenda vizuri, wanafikiri ni muujiza tu umefanyika. Hapana, sio kwamba ni muujiza umefanyika, ni kwa sababu wewe umempata yeye yule ambaye ndio muujiza wa maisha yako. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mwanzoni ulikuwa hujampata, maisha yako yalikuwa hayaeleweki kwake, maisha yako yalikuwa hayajulikani kwake, na kwa sababu yalikuwa hayajulikani, mlango wa adui ulikuwa wazi juu yako, lakini mlango wake ulikuwa umefungika juu ya haki yake kwako. Lakini sasa kwa sababu sasa unaeleweka, ndio mlango wa adui ameufunga, ameweka walinzi wa kukulinda wewe, na vile ambavyo adui alikuwa anavileta kwako amepiga stop na kuamuru sasa malaika zake ambao ndio watendaji wake waanze kuchomoa uharibifu wa shetani na kuviondoa. Ndio unaanza kuona vitu vyako vinaenda vizuri, unasema Mungu amenitendea miujiza. Ni kwamba umempata yeye. Sasa umempata yeye, kaa naye basi. Shida tunakuwa nayo ni kwamba ukishampata yeye, kukaa naye hatuwezi. Alafu tunafikiri kwamba itatokea automatically. Hapana, mimi nina kazi ya kufanya ili nikae naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili akae na mimi ndani yangu na mimi ndani yake, tuwe marafiki. Kazi nilionao ni kuutunza moyo wangu ukae uwe safi, na moyo uweze kuutunza kwa jinsi yako unavyotaka, kama kwa jinsi yangu ninavyotaka. Moyo wangu nitautunza kwa kanuni zake, kwa sheria zake. Amina. Ehe, na kuiangalia hukumu yake. Kwa hiyo unaona kwamba moyo uliobeba uovu unamuingiza mtu kwenye mateso, na ni moyo ambao usioeleweka, ni moyo mchafu ambao moyo huo tulisema unaondolewa kinara. Ile hazina inayokaga ndani yetu, huo muujiza ambao ndio tunaita muujiza unaondoka. Na kusema tu kwamba nilikuwa hivi na hivi, lakini sasa hivi nimeona tena ile hali imeanza kunirudia. Kinara kimeenda, kimeondoka. Kwa nini? Kwa sababu giza limeingia ndani yako. Na kama giza limeingia ndani yangu, nuru haiwezi kaa. Nuru inaondoka inaenda zake. Kwa hiyo yule ambaye niliyempata kama muujiza wangu anaenda, anaondoka. Mtu anaanza kuangalia. Sasa haya yamekuwa ni maisha ya watu waliookoka, lakini sio maisha ambayo tumewekewa. No. Maisha tuliokuwa tumewekewa ni kwamba pamoja na mateso yote nitapita nayo, pamoja na dhiki zote nitapita nazo, kwa sababu ya uchafu fulani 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 na hali fulani nilionayo, nitakapolisikia neno la Mungu nikatengeneza na kurudi kukaa, nikampata yeye aliye muujiza, na nimtunze akae ndani yangu, tukae, awe rafiki yangu na mimi niwe rafiki yake, tutembee pamoja. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Wakati giza limeshaingia ndani ya moyo wangu, hatuwezi kupatana na nuru. Na kama hatuwezi kupatana na nuru, ule uchafu una attract, ni sumaku, ina attract ufalme wa shetani, maana mlango wa ufalme wa shetani unakuwa wazi. Na unapokuwa uko wazi kwa ajili yangu, mlango huu tena unakuwa umefungwa. Na mlango huu ukifunga ndio utapiga kelele, utapiga kelele, utaomba, lakini unaona kama vile unaendelea kuzama, unaendelea kuzama. Ama unafikiri ndio unatoka, unashangaa bomu lingine limekuja kama jiwe la kilo 1000 la kufunika hapo juu. Unasema ni nini hii? Nilikuwa nafikiria natoka, kumbe tena balaa nyingine imetokea. Hapana, ni kwa sababu ya kile ambacho kingehifadhi yule ambaye niliyempata ili akae na mimi, nimekiharibu. Sasa hayo ni mimi natakiwa kutunza moyo wangu. Kwa hiyo kitu cha kutunza ni moyo wangu. Lengine tukaona kwamba kinara kikiondolewa ndipo mtu hawezi kufanya mapenzi ya Mungu, maana hawezi kushika asichokuwa nacho.
Kwamba kinara kikiondolewa nitashika nini? Kwa sababu yeye ambaye ndio nilitakiwa kuwa naye, tukumbatiane, tutembee pamoja, ameenda, mimi nashika nini? Kwa maana yake nabaki na maneno matupu kwenye kinywa ya wokovu. Kwa hiyo tunabaki tukisema tumeokoka, lakini tunakuwa watu wa dini fulani. Kwa hiyo wokovu umegeuka kuwa dini fulani, dini ya walokole, wanaita dini ya walokole. Sasa sisi sio dini ya walokole. Wokovu ni kumpata Kristo jamani, ni uzima unaokaa ndani yetu, ambaye kwa sababu tumeshindwa kuudhihirisha uzima wa Kristo ndani yetu, ndio tumeingizwa kwenye fungu la hata wanaoabudu miungu. Ndio maana unakuta kwamba watu mnapangwa, Wahindi wanapanga miungu yao, wana miungu yao, na Yesu wamemuingiza kuwa mmoja wa miungu yao, wamemuingiza kwenye miungu yao wengine. Kuna mcheza sinema mmoja zamani alikuwa anaitwa Amitabh Bachchan, sio kama anacheza mpaka sasa hivi. Kwa sababu alikuwa anacheza, alikuwa mrefu, anacheza sinema za hatari hatari na nini. Wahindi wakaona kwamba huyu anafanya vitu vikubwa namna hii, huyu ni Mungu. Wakamweka na yeye ni Mungu kwao. Kwa hiyo huyo ni mwanadamu, ni mtu. Mpaka leo anaishi hajafa, lakini wamemchukua aina fulani ya dini fulani wakamweka ni Mungu wao. Sasa na sisi kwa sababu watu wale wa mataifa wameona uweza wa Mungu, na sisi kwa sababu tunalitumia jina la huyo muweza, kwa hiyo wanatuchukua kutuingiza kuwa Mungu wetu, kumuingiza kwenye fungu moja la miungu. Ndio unakuta watu wanasema kwamba dini zote ni sawa, inategemea Mungu ni huyu mmoja, ukipita njia hii, ukipita njia hii, ukipita, nani alikudanganya? Yesu alisema mimi ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Alafu leo unakuta injili zinachujwa, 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 tunaanza kucompromise hata sisi. Lakini sisi sahihi kuna shida iko mahali hapo. Amen. Tunaona kwamba kwa sababu kinara kimeondolewa, ndipo tunakuta hatuna uwezo tena wa kutimiza mapenzi ya Mungu, tumebaki na bla bla. Kwa hiyo tunaanza kuchanganya anything we get, tunatumia ili kuona kwamba na sisi tunatembea, kwa sababu tuko katika, yani tuko kwenye level moja na wale, na tumekubali Mungu wetu akawekwa kwenye lile kundi. Lakini ukikumbuka kilichofanyika na taifa la Israeli walipopigwa wakati maisha yao yalikuwa sio mazuri, ile Samueli wa kwanza sura ile ya 4, walipopigwa wakati maisha yao sio mazuri, si wale walimchukua Mungu wao wakamweka kwenye kundi la miungu yao? Ndicho kinachofanyika sasa hivi. Walipomchukua sanduku la agano wakaliweka kwa Mungu Dagoni, ndio kinachofanyika sasa hivi. Wakampeleka Ashdod, ndio mahali Mungu wao anakaa, na ndio ambayo inafanyika. Ndio maana sasa hivi unakuta kuna mambo mengi tusitaki kuyasema hapa kwa usalama, tusitaki kuyazungumza, lakini kuna mambo mengi yanayoendelea. Lakini haiwezekani. Biblia imeshatuambia nuru na giza haviwezi kukaa pamoja hata tukafanya nini. Haiwezekani hata siku moja. Lakini sisi kwa sababu ndio tumeshuka, ndio tunafanya kwamba twaweza. Inawezekana. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini sasa haiwezekani, lakini tumeingizwa kwenye kundi, alafu tunafikiri ya kwamba Mungu wetu yuko salama. Hayuko. Twamtaka Mungu yule wa Israeli ambaye alipobebwa yeye akapelekwa pale, alipiga ile miungu. Kwa hiyo tunamtaka huyo Mungu abakie kusimama, ya kwamba yule anayedhania ya kwamba Mungu huyu anaweza akafanywa akawekwa kwenye kundi la miungu hiyo, basi Mungu akajidhihirishe katikati ya miungu hiyo kwamba mimi ni Mungu na nitabakia kuwa Mungu. Lakini nani anayeweza kusimamia hayo kama sio mimi na wewe? Lakini kwa kuweka mioyo yetu iwe nini? Safi. Amen. Lakini bado anaweza kwenda kujidhihirisha hata sasa, kwa sababu kama sisi tutashindwa kufanya hayo, yeye ni muweza na atafanya hayo, na ataenda, atafika, na anawafikiria wengi sasa hivi. Actually hicho ndicho kinachoendelea sasa hivi. Kuna wakati nilisema darasani, nilisemea darasani sio kanisani, nikasema ya kwamba Mungu mwaka jana, nikasema mwaka huu Mungu anaenda kufukuza watumishi wengi sana kazi. Hilo nilisema. Na mimi nataka muwe waangalifu sana katika hilo. Kuna siku nitakuja kuwapa orodha. Kuna siku nitakuja kuwapa orodha. Maana hilo jambo Bwana ameshaanza kulifanyia kazi. Yaani liko hewani sasa hivi na linafanya kazi. Lakini sisi tunasimamaje kwenye nafasi yetu? Tunashika nini? Lazima tuwe nacho cha kushika. Na kile ambacho tunatakiwa kukishika sasa kimeshatuponyoka. Na kinatuponyoka kwa sababu kama hivi tunavyosema mioyo yetu hatuiweki ikawa safi. Kanisani itakuwa safi kwa sababu umejitakasa. Ukishatoka kwenye gate wasubiri utakwenda kujitakasa usiku tena. Hayo ni maisha gani? Tunatakiwa kutunza. Kushika nilicho nacho maana yake ni kukitunza, kukihifadhi, kukitengenezea makao ndani yangu. Hivi kweli huyu Yesu niliyesema nimempokea, nashindwa kumtengenezea makao ndani yangu? Ni sahihi kweli? Mbona pesa zako wazitengenezea kibubu?
Ukienda kwa mafundi mbao utakuta wanatengeneza hivyo viboksi vingi kama nini. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanavitumia. Kuna watu wana akili zao. Kuna watu wanasema kwamba mimi hizi shilingi tu shilingi 500 kazi yangu nitakuwa naziweka huko. Ama kila mwisho, alafu kinatengenezewa kwa fundi na hakiwekwi mahali pa kufungua. Kinafungwa kote. Maana anasema nini? Uwezo wa kufungua uko mikononi mwako wewe unayechukua hicho kibubu. Kwamba siku unataka kutumia kilichoko ndani ndio utabomoa hicho kibubu. Sasa wewe umeweka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ushaenda kukibomoa. Utasave tena hicho kisini basi tena hamna kitu hapo. Sasa hayo ndio maisha yetu sisi tuliookoka, mengi ndio tunaoishi. Lakini tunataka tushike tulicho nacho, kwa sababu kwa maisha tunaoishi hatuna tunachoweza kushika, kwa sababu tumebaki na maneno ya kinywa ya wokovu, lakini tu vyombo vinyonge sana ambavyo shetani akileta chochote anaweza akatuyumbisha kwa namna yoyote ile. Lakini neema Mungu inatutosha, kwa sababu anasema nasi na anatufundisha namna gani hata kuingia kwenye maombi, namna ya kuweza ukaweza kutengeneza mazingira yetu tukaweza kusimama. Amen. Yeah. Tukasema ukiwa umeshikilia kinara chako ndipo utakapoweza kufanya mapenzi ya Mungu. Na dalili zake tukasema ni dalili ya kuonyesha kuwa sina hicho nilichonacho ni nitaona maisha yangu ya wokovu yakiwa yanayumba. Na juzi tukasema tujitafute humu, nitaona navutiwa na dunia. Utaona kama vile huo wokovu unakuchelewesha. Haya mambo hawa watu bana, kila siku ana mambo hayo, kila siku ana mambo hayo. Alafu unaona kama vile kidogo kidogo ni kuchanganya na kule tena. Utaona marafiki wanaokusogelea ni wale waliobeba uovu ndani yao na kadhalika na kadhalika. Sasa hapo ndipo tulipoachia na tukaomba kwa ajili ya hayo mambo. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba ninapofika mahali nikaona kwamba maisha yangu yanayumba, ina maana natakiwa nifahamu ya kwamba kile ambacho hazina niliyopewa sinayo tena. Ndio maisha yangu ya wokovu yanayumba. Lakini tatizo linakuja hapa, kuna ugumu pia wa kutambua ya kwamba sasa maisha yangu yanayumba. Hapo tena neema Mungu itatosha, lakini Mungu atatupa neema, tutakuja kuangalia huko mbele. Lakini nilichotaka kusema leo ama mahali tutakapoanzia sasa ni kwa jinsi gani kanisa limepoteza hazina ama kile kinara limepoteza, hata tukabeba ama tukawa sisi ndio wadhaifu, hatuna uwezo wa kubeba. Hata neno la Mungu linapokuja, neno la kweli linakuwa zito, gumu, halipokeleki. Hiyo ndio dalili ya mimi kuwa kitu kinyonge. Dalili ya mimi kuwa kitu kinyonge, nipime uwezo wangu na jinsi gani ninavyopokea, jinsi gani ninavyokubali. Kwa sababu kama ndani yangu bado ile hazina ipo, hata kama neno litakuwa gumu kwa namna gani kwangu, nikisema gumu labda limenipiga kwa namna gani, yani kwa maana limeenda likagusa mahali ambapo ndio penye udhaifu, ndani yangu kutakuwa na kushuka. Yaani kuna wakati unasikia kwamba nasiamaliza sasa, mimi nataka kuomba, yaani unasikia unataka kukimbilia mbele za Bwana kutengeneza. Ama unakuta unafika mahali hata wakati bado mhubiri anasema, ambayo hiyo hakuna mtu anazuiliwa, hiyo ni ruhusa. Unakuta saa hiyo sasa ndani unasikia kwamba hapana, huwezi kuvumilia, unashangaa umeangukia huko kwenye kiti, labda umepiga magoti unatengeneza, ama umekuja madhabahuni unatengeneza. Hiyo ndio dalili ambayo mtu utakayoweza kuiona. Lakini kwa sababu chochote kile ambacho kinagusa dhambi ni kigumu kupokeleka, unless wokovu halisi uko ndani yangu, unless Bwana yuko ndani yangu. Kwa sababu akikaa ndani yangu, yeye hunivunja vunja, yani huniondolea mimi, alafu akaishi yeye. Na sijui Kiswahili kimeeleweka. Yani mimi nakuwa siishi tena. Ndio ile Paulo alisema sio mimi ninayeishi bali Kristo. Kwa hiyo kwamba sio mimi ninayeishi tena, ni yeye anaishi ndani yangu. Sasa yeye anapoishi ndani yangu ndio anakuwa controller kupitia Roho wake Mtakatifu wa maisha yangu. Kwa hiyo chochote ambacho yamkini shetani amefanikiwa akapanda, labda kuna mahali niliteleza, kuna mahali nilipita, kuna mahali ni hivi na hivi nikateleza kidogo, ama nilienda mahali ambapo alikuwa sio salama, nikajikuta ile mazingira imenichafua, Sio wewe kufanya kama hao, lakini unaweza ukafika tu mahali fulani ukashangaa mazingira ukitoka pale unaanza kujisikia tena kuna uwepo fulani ulikuwa unatembea nao, unaanza kusikia kama vile umekata. Sasa ni ngumu kupokea, ni ngumu. Sasa yeye kwa sababu ndio anaishi ndani yangu, mimi siishi tena, mimi nimekufa. Kwa hiyo kama mimi nimekufa, wale marehemu wanaokufa wanakuwa wamelazwa hapo. Hakuna hata marehemu siku moja anasemaga akiwa kabla hajafa ndio anaweza akasema kwamba mimi nikifa nivisheni suti hii, mimi nikifa sio nifanyieni hivi, mimi nikifa nifanyeni. Lakini akishakufa anabeba ushahidi gani kwamba wamefanya ama hawajafanya? Si hayuko tena, ameenda. Kwa hiyo sasa huyu ndio mtu ambaye aliyeokoka, ambaye Kristo Yesu anaishi ndani yake. Na huyo Kristo anaishi ndani yake, ina maana amemhamisha mtu huyo. Huyo mtu ni mfu katika ulimwengu wa damu na nyama, yaani ule uhai wa ulimwengu huu wa damu na nyama. Huyu mtu ni mfu, bali huyu mtu anawekwa kuwa hai katika kwenye ufalme wa Mungu anapondeka. Yaani kuna wepesi na urahisi wa kupondeka. Lakini utakuta mtu Bwana unajua kuna wakati Mungu anaweza akawa amestick kwenye neno moja la onyo. Leo limekuja kwa staili hii, Jumanne limekuja kwa staili hii, Jumaa limekuja kwa staili hii, kwa sababu si ni wahubiri tofauti. Lakini ukashangaa kila anayesimama ana mahali hapo hapo anapogonga. Alafu ukafikiri ukasema kwamba na hawa sasa mbona kila mtu akisimama ni kumbe kuna mtu mmoja tu shingo yake ngumu hapa. Kwa hiyo nakuta Mungu amefunga ukurasa kwa watu wengine wote, anadili na mtu mmoja. Kwa hiyo usipoelewa hayo huwezi kujua. Unakuta kuna mtu mmoja tu hapo ndio anashughulikiwa. Kwamba imefika wakati kwamba anashughulikiwa, anashughulikiwa, anashughulikiwa kwa sababu kikombe chake kishajaa na kinataka kuanza kufurika. Na kikianza kufurika, si ndio mapepo wanaona sasa, wanakuja. Ni chakula chao. Sasa Mungu anang'ang'ana hapo, atakuja aseme na huyu, atasema na Ruth, atasema na Ana, atasema na huyu, atasema na huyu. Neno ni hilo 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 hilo. Sio kwamba wanahubiri neno moja, lakini unakuta hawachezi mbali. Kama ninavyosemaga, Bwana huwa ana connect baada ya Sunday school na jioni na mchana, unakuta unashangaa line ni hiyo hiyo. Sasa ni vitu vya namna. Unakuta labda kuna mtu ambaye bado anatakiwa kuokolewa hapo, ile kama kwa moto, kwa sababu tayari shetani ashaandaa zana zake za kumkamatia, kwa sababu ashaanza kumuona katika ulimwengu wake. Kwa nini? Kwa sababu yale yote aliyokuwa anayafanya yalikuwa kwanza yako ndani ya kikombe, lakini sasa ashaanza kumwagika. Kwa sababu ashaanza kumwagika, ni aibu itakuja. Na Kristo Yesu ni mzuri kwa sababu anajua wewe utasababisha yeye aibike. Aumie. Sio kwamba wewe utaaibika tu, sio kwamba wewe utaharibikiwa tu, sio kwamba wewe utaumizwa tu, lakini pia anailinda heshima yake kama Mungu. Kwa hiyo ile anajitahidi kushikilia yani neno ile litakuja ni wewe litakuja. Ikifika mahali hata Biblia inasema mkabidhini kwa nani? Kwa shetani. Sio kwamba unachukuliwa unapelekwa, basi unaachwa, na ukiachwa ndio wanakuvamia, mwenye kuondoka na mnofu wa huku, mwenye kuondoka na mnofu. Unaanza kushangaa baada ya muda fulani ni kama vile umenyofolewa nyofolewa kila mahali. Maana kila ukishika kona hii imeharibika, ukishika kona hii imeharibika, ukiangalia kule kumekufa, ukiangalia huku ndio hivi. Hata wale ambao ulikuwa unafikiri uko nao sawa, unashangaa wamekugeuka. Yaani kila mahali ni nini? Mapepo kila mmoja amechukua mnofu wake anakula. So waliambiwa sisi ndio chakula chao. Chakula chenu kitakuwa mavumbi. Unafikiri mavumbi ni nini? Mimi hapa. Kwa hiyo kila mmoja anachukua nafasi yake, anachukua nafasi yake, anachukua nafasi yake. Sasa hapo ndio unafika mahali unaona kwamba yee, unaanza kupiga kelele, Yesu haji, alishakujaga wakati fulani kupitia watumishi wake kadhaa. Na wewe ukajifanya usikii. Akatuma na wengine wakaja mmoja mmoja tule kukaa na wewe kuambia hapa, hapa. Wewe unaona kama anasema kipolepole tu, hapa angalia, hapa anaangalia, angalia. Sasa inafika wakati huo ukipiga kelele, si alipiga kelele yule tajiri akiwa kuzimu? Kwani ile kelele ilishtuliwa? Aliambiwa nini? Huko huko kwako kina Musa, wako manabii.
Wasipowasikia hao, hata akitoka mtu huku hawezi kumsikia. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba yule tajiri ilikuwa nini, alishasikiaga, alishaletewaga aina na aina. Lazaro tu alikuwa ni injili kwake. Lazaro tu kukaa pale mlangoni ilikuwa ni injili kwake, lakini hakuelewa na hakutaka kuelewa. Yeye aliona kwamba ni maskini. Sasa ndio kama hivyo unasema kwamba tunaweza tukawa tumekaa, alafu kajikuta kwamba wewe usielewe, wewe unafikiri tu kwamba ni kuhubiriwa, unasubiri Sunday school iishe. Ikiisha sio unakimbilia nini? Sifa. Sifa yenyewe ikianza unatamani iishe. Ikiisha sijui unakimbilia nini? Kwenye neno lenyewe likianza unaanza kuangalia saa. Unasema tena na Bwana amesema leo asubuhi. Akasema hivi, nimekumbuka. Kwanza ameniuliza unaomba msamaha wa nini wewe wakati mimi ninapotaka kusema nao. Kama sijamaliza kusema nao unaomba msamaha wa kitu gani? Akasema usiombe msamaha kuanzia leo, ila waambie hivi. Yule yeyote ambaye ikifika saa yake yeye anayeona kwamba hawezi tena kukaa, kama ni mwanamke abebe begi lake aende na amani ya Kristo. Kama ni mwana, yani aende tu, atoke tu, ameruhusiwa. Kwamba mimi saa 7 ikifika ama saa 6 ikifika na nusu siwezi kuendelea kukaa. Ndio nimeambiwa sasa hivi ndio nimekumbuka hivi. Aende tu. Na yule mwanamume naye atakayeona hivyo abebe begi lake. Nikasema begi tena, akasema yeye siku hizi wanaume wanabeba mabegi. Nikakumbuka kule wanabeba mabegi. Hata nyinyi mnao ya kwenu hapa. Nyinyi mnao ya kwenu? Nikakumbuka hili. Ndio akasema naye abebe begi lake aende tu na amani. Ila una ruhusa kuwaomba watu msamaha kwa ajili yako. Mimi sijakutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu asemi kwamba atatuweka hapa mpaka jioni ama nini, lakini ni mimi ndio nilikuwa naonywa katika hili kwamba huna ruhusa kuomba watu msamaha wakati mimi nasema nao. Amen. Kwa hiyo ndio akatoa hilo kwamba naona hawezi, mwambie tu abebe tu begi lake huyo huyo, asitusumbue, ainame iname chini chini huyo. Atoke. Ama atakayejua kwamba saa yake ikifika saa 6:30 hawezi kukaa zaidi, akae kiti cha nyuma ili wakati wa kutoka asitusumbue, asije kukaa huku mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ndio hichi ambacho tunachojifunza. Maana amesema haya ndio nikakumbuka hilo. Akisema wakati nikiwa pale. Ndio hichi ambacho tunachosema ya kwamba unakuta Mungu alishasema, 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 alishasema. Sasa imefika mahali tajiri anapata cha kwake anachokipata sana, piga kelele. Kwa hiyo Mungu anamwangalia anasema, wakati nilikuja kwako kupitia Ana, nilikuja kwako kupitia mtumishi wangu Helena, nilikuja kwako kupitia mtumishi wangu Dorcas, nilikuja kwako kupitia mtumishi wangu fulani, nilikuja kwako kupitia mtumishi wangu Naomi, nilikuja kwako vile. Ni mimi nilikuwa nakuja. Lakini mbaya ni kwa sababu wao uliwaona wao. Sasa ndio hivyo watu wanakaga kanisani, wanawaona watu, wanawaona wale wanaosimama. Mwingine anasema kwamba kwanza hata ibada ya katikati tubishi asimame, wanasimama hao wengine, mimi siendi katikati. Ni kwa hasara yako. Kanisa asifiwe. Ni kwa hasara ya nani? Yaani hatuna ibada sisi ya Jumanne wala ya Jumapili. Hatuna ibada ya Ijumaa wala ya Juma ngapi. Ibada zote zinatembea katika climax hiyo hiyo ya ulimwengu wa roho. Hatuchuji kusema ati kwamba kwa sababu ya fulani, kwa sababu Mungu anasema ndani ya mtu. Amen. Na kama ametukusanya mahali hapa, anasema na sisi, na sisi tuwe tayari katika kusikia. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anatumia watu, anasema na mimi, akisema na mimi ni kikombe kataa. Wakati mapepo yamekuja kuanza kunyofua minofu pale, napiga kelele, lakini sasa sitapata ule msaada nilikuwa naupata. Ndio sasa Mungu ataanza kutumia watu. Nenda kaseme na fulani. Nenda kaseme. Kwa sababu kuna wakati alitoka mwenyewe akasimama kwenye madhabahu yake akasema. Alishuka mwenyewe akasema. Kwa hiyo hii inahitaji mtu aliyepondeka. Sasa huyu mtu tunayesema aliyeanza kunyofolewa ama ambaye anayenyofolewa ni mtu ambaye alikaidi ama aliona kwamba ni kawaida tu. Lakini kile ambacho ninacho ama alishapoteza kile kinara ambacho kiko ama kilikuwa ndani yake. Kwa hiyo ni mjaji wa kwenye ibada kwa mazoea. Anakuja kutimiza agano lake la Ukristo kwamba Jumapili wanasali. Kwa hiyo ndo amekuja tu kutimiza. Sasa Mungu hataki hivyo. Tunapokaa mahali hapa tunamtarajia yeye ndo ashuke aseme na sisi. Kwa hiyo yeyote yule anayeendesha ibada na ibada inayoendeshwa kwa ajili yake ambayo ni sisi sote, tuwe katika hali hiyo. Lakini tutakuwa hivyo wakati kile ambacho Bwana ametupa, kwa maana wokovu ambaye ndio Kristo kukaa ndani yetu, amekaa na sisi. Amen. Sasa kanisa limepoteza hazina Limepoteza hazina yake ambaye ndio hicho kinara. Kanisa limepoteza hazina yake, limepoteza ule utukufu wa Kristo Yesu. Limepoteza utukufu wa Kristo Yesu. Utukufu wa Kristo Yesu unapokuwa na mtu ama unapokuwa mahali, ina maana mwenyewe ndiyo yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huo utukufu unatembea na yeye, na utukufu ukipotea ama usipokuwepo, ndio dalili ya kwamba mwenye utukufu hayuko. Amen. Mwenye utukufu hayuko. Mimi nitakapoanza kuona siuishi tena utukufu wake, sioni utukufu wake, nitambue ya kwamba mwenye huo utukufu ndio aliyeondoka ndani yangu. Ndio maana huo utukufu hauwezi kubakia na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kubakia na mimi. Sasa sisi kama kanisa, kwanza hatupashwi kupungukiwa na utukufu. Hatupashwi kuruhusu utukufu wa Mungu ukatupungukia. Hatupashwi. Nikisema hatupashwi namaanisha nini? Hatupashwi kwa sababu siku nitaruhusu ama nitaachia utukufu ukaenda, kwa maana yake nikamwachilia akaenda, lazima ile nafasi aliyokuwa anakaa yeye ijazwe. Amen. Lazima ijazwe. Lazima ijazwe. Na itajazwa na nini? Itajazwa na nani? Na yule aliyekuwepo ameenda. Ni mawili sasa. Itajazwa na nini ama itajazwa na nani? Wakati yule aliye mwenye utukufu aliondoka. Hapo kuna mambo haya mawili. Aidha mimi niyatengeneze mazingira yangu ili aliyeondoka, aliyekuwa amebeba utukufu arudi akae kwenye makao yake, ama nitakuwa nimetoa nafasi kwa adui kuyakalia makao yale, kuchukua nafasi ambayo sio yake na kukaa mahali ambapo sio kwake, na kuniendesha mimi ambaye yeye hakupaswa kuniendesha. Kwa sababu akishaondoka mwenye utukufu, na Roho Mtakatifu husitisha kazi zake. Roho Mtakatifu husitisha kazi zake ndani yangu. Inabaki kazi moja tu alionayo, ambaye ndio huwa nayo kwa watu wote, ile ya kusema nami, sio ya kukaa na mimi ndani. Anaweza akanitumia akiwa juu yangu, kwa sababu ni kitu kinatakiwa. Wakati wa vita wanachukuliwa wanajeshi, wanaenda, alafu wanakuja kutafutwa, sijui ni wa pili wakina nani, wenyewe wanajua kwamba ranki ni nani na nani, mpaka wanamgambo ambao walikuwa wanadharaulika huko mtaani wanapanda bei, wanachukuliwa, wanapelekwa. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu mimi sasa, nitakapokuwa nimeruhusu adui akayakalia makao yale, ataniendesha kupitia roho zitokazo kwake, kwa sababu utukufu wake yeye ndio utakaokaa na mimi. Na utukufu wake shetani ukikaa na mimi, ni nini nitakuwa nakiona? Ni nini nitakuwa nakihisi? Nitaanza kuona hali fulani za kuipenda dunia zinaanza kuniendelea. Nitaanza kuona hali fulani za kuzembea kwenye masuala ya Mungu, za kuona kwamba hii haina muhimu. Nitaanza kuiona. Ambapo kule mwanzo wakati mwenye utukufu alikuwa amekaa ndani yangu, alikuwa hataki kukosa ibada kwa sababu ni chakula chake. Sasa ili yeye sasa nimlete kwenye eneo lake, ina maana mimi ndani yangu nakuwa na shauku ya kuja kwenye ibada, si ndio? Sasa leo ni wakina watu wanasukumwaga.
Watu wanalazimishwa mpaka watu watumiwe message. Kulifika wakati watakuwa wanatumiwa mabasi, sio kama mpaka saizi wanapelekewa mabasi. Wanapelekewa mabasi. Huo ni ujinga. Okay, kuna watu wengine wanakuta labda ndio wanataka kuja lakini wanakuwa hawana ule uwezo. Lakini mtu huyo huyo ndo anasema akisikia msiba nauli itapatikana kwenda Songea. Ni nini? Shauku. Shauku. Shauku ya mtu inakuwa anataka tu ile. Daudi akasema kwamba mimi nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nasikia furaha nikikaa nyumbani mwa Bwana. Wasikia tu. Mimi kuna wakati nataka tena nilikuwa peke yangu, hakuna ibada, hakuna neno. Nakaa tu, nikae tu hapa. Nisome Biblia, nifurahi. Nani anayetaka hilo? Hamna mtu. Nikae tu hapa. Unasikia unajimimina, unafurahi. Sio mimi, ni yeye aliye ndani yangu. Sasa kama yeye ndio hayupo sasa, makao yake yamekaliwa na shetani. Kanisani utakuona ni mbali hata kama ni karibu. Kanisani utaanza mawazo ya kanisani yanakuwa kama vile yameingiliwa na vitu fulani kwenye ufahamu wako. Mawazo ya chochote kinachomhusu Mungu unakuta kuna vitu vimesha kuzunguka, vimekamata ufahamu. Kwa hiyo ndio vimechukua nafasi. Kwa hiyo mtu hata mchungaji ama mtu akisema na wewe habari, unaona kama vile anapigia mbuzi gitaa, kwa sababu mbuzi haelewi hiyo lugha ya gitaa. Kwa nini? Kwa sababu kumefunga vitu vingi viko hapo kwenye ufahamu wako. Unawaza hivyo, mchungaji anaelewa kweli dunia inavyoenda? Mimi hapa mwenyewe nina mishemishe zangu, nina mtu naenda kuchukua sio elfu ngapi kule, na mwingine anataka sio nimpelekee nini. Mimi sijasema tusifanye biashara. Na sio nini, sio anatueleza kitu gani. Sijui kama haelewi maisha yalivyo. Anaelewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaelewa sana. Isipokuwa ni mimi ndio nimefungwa ninayeambiwa. Kwa sababu inapofika wakati wowote kwamba mbona wakati wa kulala usiku unalala? Nani anakuambia ulale? Si kwa sababu ni wakati wa kulala. Utaondoka mwenyewe utaenda kitandani. Hata kama umekaa chini, usingizi utakukamatia hapo, utashangaa umelala hapo. Kwa sababu ni wakati wa hilo jambo. Iweje wakati wa jambo la Mungu waweza kusema excuse? Unaweza kukaa na usingizi ukamwambia wewe usingizi usilale, labda kama unaingia kwenye maombi ama kama una kazi. Kwa ajili ya mimi silalagi saa nyingine mpaka asubuhi. Watu wanaamka, mimi sijafunga hata jicho, lakini nikiwa kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama naweza nikasikia kwamba mimi nasikia sasa hivi nasikia mwili wangu umechoka, nataka nikajipumzishe. Naweza nikashika adabu kwa usingizi. Kwa nini nisishike adabu kwa Yesu? Kwa nini nisishike adabu kwa wokovu? Ni kwa sababu vilivyonizunguka karibu yangu vinavyokaa na mimi sasa siye yule wa kwanza. Huyu naye ana ufalme wake, ana himaya yake, ana mambo yake. Na haya yaliyo ya kwake ndio kayaleta kwangu sasa, ndio yanayokaa ndani yangu. Roho wake ndio ananiongoza mimi. Sasa unafikiri ataniongoza kwenda kuomba? Unafikiri ataniongoza kwenda kanisani? Utafikiri ataniongoza kutenda mema? Hapana, ataniongoza kwenye yale yanayomhusu yeye. Hapo ndipo ninapozungumzia mimi. Hatujasema kwamba mtu asifanye kazi, fanya kazi hata masaa 24, lakini wakati wa Bwana mpe Bwana nafasi yake, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kutoa sababu mpaka ubembelezwe. Hilo ni kanisa mfu, ni kanisa lililopoteza kile kinara chake, ni kanisa ambalo halina kitu cha kushika, limebaki na maneno kwenye kinywa chake na maombi mengi hayo tunaosema yasiyokuwa na neno ndani yake, kwa sababu ukilijua neno hautafanya hivyo, na neno linakuwa limeshafungiwa mlango ndani yako. Likifungiwa mlango na hayo ambayo yamewekwa ndani yangu, hata neno nitaliona kama vile halifanyi kazi. Mimi kuna wakati shanitokeaga pia, nitaona kama vile neno kama vile sijui linazungumzia sijui wapi, ni kama vile niko kwenye ndoto fulani. Ni kama vile niko kwenye ndoto, kama vile ndo naanza kusinzia kulala, alafu nawasikia watu ambao wao hawalali, hawajalala, wakizungumza kwa mbali, kwa sababu nimeanza kuhama ulimwengu huo. Unasikia kama vile ni kwa mbali, wanazungumzia kwa mbali, na mimi ndo naishia kwenye ulimwengu mwingine. Ndivyo inavyokuwa.
Kwa hiyo sasa unasikia lugha hii ya Biblia, unasikia lugha habari za Mungu kama vile unawasikia watu wanaongelea huko, wakati wewe unaishia kwenye ulimwengu huu mwingine. Na unasikia kabisa unavutwa kuishia katika ulimwengu huo, kwa sababu unasikia ule usingizi unaokuvuta, unasikia kabisa mwili wote umerelax kuangukia huko. Lakini kumbe kuna kitu kimepotea ndani. Kwa hiyo ni mambo mawili yaweze kufanyika hapo, kumrejesha yule wa kwanza, ama huyu wa pili akiingia ndio atanigeuza, atanipeleka kwa njia zake, atanikokota anavyotaka, ataniendesha kwa jinsi yake, atanipeleka huko na huko, akihakikisha ananipeleka mbali, na hata siku moja ile sura ambayo niliiona mwanzo isikae kaonekana kwangu tena. Ndio itafika mahali tutaanza kuona polepole tu. Wiki ya kwanza uonekane kanisani, wiki ya pili uonekane kanisani, ya tatu tutakuona, ya nne hauonekani kanisani, ya tano hauonekani kanisani, ya sita, ya saba, ya nane. Sio kwamba ile kutokuone kuna okay, nieleweke, siseme hivyo kwa sababu unakuta wengine kwamba labda kuna kuwa aliugua ama ni, sizungumzia hayo. Ninazungumzia hiyo hali ninayozungumzia, mtu anakuwa ndani yake aoni tena umuhimu kwake, hakuna umuhimu kama aliyokuwa nao kule mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida ndani ya mtu huyu sasa hivi, na shetani sasa akishapata hiyo nafasi anakuletea walimu wake, maana na walimu wake ili wakutengeneze, wakufundishe uwe mwanafunzi wake. Kwa hiyo wanakuingiza darasa lake, wanaanza kukufundisha, watakuelekeza kwa namna gani unatakiwa kuishi. Hawagusi wokovu wako kwa sababu wanajua hauna tena wokovu. Kwa hiyo hawatakwambia acha wokovu, watakufundisha namna ya kuishi katika aina ya wokovu ulionao, ambayo ndio huo tunaosema umefanya nini? Bwana wa utukufu hayuko ndani. Sasa huo wokovu ambao mwenye wokovu hayuko ndani yangu, huo ni wokovu. Ndio maana hata shetani mwenyewe anauacha, hasemi nao. Yeye atakutengenezea mazingira ya namna gani ambavyo utauishi ili uwe comfortable. Ukisema nimeokoka, ukidhania umeokoka, kumbe haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasema na wewe vitu ambavyo ni vya ndani sana, ambavyo hivyo ndivyo vinavyotesa kanisa. Vinatesa kanisa kwa sababu hayo ni maisha. Hivi ni vitu shetani anacheza navyo ndani ya ufahamu wa watu na ndani ya mioyo ya watu. Lakini watu hatujui. Unajikuta tu unaenda hivi, mara unaenda hivi, unaenda hivi. Sasa ikifika siku ya kuondoka kwangu, mimi niko kiumbe dhaifu. Siwezi kuingia. Kwa sababu vita yake kubwa ni ili vita ya shetani, niseme kwamba vita ya shetani alionayo na sisi ama na mimi ama na wewe kanisa sio ya sasa. Vita ya shetani alionayo ni kwa ajili ya wakati ujao. Anachopigana na wewe leo sio kwa ajili ya sasa. Ukasema kwamba shetani sijui nini, nimekosa chakula kwa sababu shetani ananipiga vita. Hapana. Yeye anataka wewe kupitia hicho anachokifanya kwako uende mbali na Mungu. Anakutengenezea mazingira ya kukuhamisha, ili ukihamishwa karibu na Mungu ndiye akakukamatie kule, akupeleke anapotaka yeye. Sio kwamba anamtesa kwa ajili ya chakula. Shetani hana shida na hivyo vitu. Ana shida na mimi kwa wakati wangu ujao. Hiyo ndio kazi aliona, kwamba shida yake mimi niingie kule kwake. Sasa ndio hapo naambiwa kwamba Paulo ilikuwa inamtesa hiyo mpaka mwisho akafika mahali akasema nini? Iwe ni dhiki, iwe ni taabu, iwe ni adha, iwe ni mateso, iwe ni kitu, hakuna kitakachoweza kunitenga na upendo wa Kristo. Kwa sababu alijua ajenda ya shetani. Ndio akasema hao hata ukitumia mateso sitaacha. Hata ukitumia dhiki sitaacha. Hata ukitumia nini sitaacha. Kuna wakati fulani alinijia hivyo. Nikafika mahali nikaona nashukuru Mungu alikuwa ashaniponya, yani ashanitengeneza. Maana ingekuwa ni wakati hizo huko, wakati hizo ningesumbuka, ningehangaika. Lakini yani unakuta unagusa hiki katikati unashangaa panga la kime. Unagusa hiki, unafikiri hiki ndio kinaenda hivi, unashangaa alafu unajikuta uko katikati. Kila kitu ulichokuwa unafanya, kila kitu ulichokuwa unagusa Hakiendi na hakuna mahali kinaenda na hakuna kitu. Nakumbuka hiyo siku nikakaa nikasema, nilikaa tu hivi nikasikia jamani, Yesu akiponya moyo, moyo huu unaosema moyo unatuzuia kwenda mbinguni. Nikasikia tu kama anapata faraja, alafu kicheko. Niko kwenye taabu, dhiki na adha, lakini nikasikia kicheko kimetokea ndani. Nikafanya tu haya, shetani, fanya biashara zako, ukimaliza nenda, mimi nitamsubiri Yesu kwa wakati wake. Yaani kama unafikiri haya uliyoyagusa yote yatani drive me away, mimi nitabakia hapa, nitasimama hapa, nitakaa hapa, bila hivi nitakaa nikimsubiri Bwana wangu. Na hicho ndicho ambacho Bwana anakitaka kutoka kwetu, ni kuonyesha kwamba unacho ulichokishikilia, ambacho hata shetani akija na nini, uondoe mguu wako hapo. Nilisikia tu kicheko, yani ni vile sitaki kupoteza muda wangu wa kuelezea. Nikikuelezea utashangaa nimepitaje hapa. Lakini nikasema ukimaliza biashara zako wewe nenda, mimi hapa niache nikimsubiri Bwana wangu. Nikakaa hapa. Mwishowe anachoka, akaacha. Ndio ile akina Ibrahim, ndio ile ya Yesu. Baada ya kumaliza tu, shetani amemwachia, malaika wanakuja kumhudumia. Hivyo ndio maisha yetu. Lakini sasa kama tunakimbizana, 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 tunatoka katika ile nafasi, tunatoka katika ule utukufu wake Bwana, yani sasa hiyo unamwona. Hebu wewe ngoja nikueleze. Nataka nikupe mfano huu ndio nafikiri unaweza ukaelewa hichi ninachozungumza, yamkini usinielewe. Mimi ni mke, nina mume wangu. Tuko nyumba moja tunakaa, of course tunaishi, tunalala chumba kimoja. Alafu mimi namwacha mume wangu kitandani saa 6 usiku naondoka, nasimwambia naenda, nawasha gari naondoka. Narudi asubuhi. Wewe unafikiri ule uliyemwacha nyuma moyo wako unasikia unauma, si ndio? Sasa hata kama ni kitu gani, hata kama ni dharura gani ambayo imenipata, yamkini labda siendi kwenye njia mbaya, lakini hata kama ni dharura yoyote iliyokuwa imenipata, huyu anajua kwamba mimi niko na huyu mwenzangu, sisi ni kitu hiki kimoja. Sasa ni nini hicho ambacho kimempata mpaka ananiacha, anaenda kukimbilia huko? Hayo ndio ambayo tunayoyafanya. Wakati unasema unatembea na Yesu, umebubujika, umefurahi, hata hapa utaimba, utafurahi, utafanya nini? Utabubujika, utasikia neno, utaona kwamba Yesu amenitembelea, Yesu amenitembelea. Unafika huko saa 6 ya usiku, nikisema saa 6 ya usiku ni wakati giza limetanda juu hivi, wakati ambapo dhiki imekuja ikasimama katikati ya maisha yako. Alafu unaondoka hapo kitandani, unaondoka, unaondoka, unaenda zako, husemi chochote na yeye, humwambii chochote, na hata kama unamwambia humshirikishi kwamba ahusike katika hicho. Wewe unaondoka huyo, unachukua gari huyo, kama unalo, kama hauna huyo, unaondoka unaenda, unamwacha hapo. Alafu asubuhi yetu unarudi. Umetoka kwenda kushughulikia yale ambayo ulifikiria unaweza kuyashughulikia. Alafu asubuhi unarudi. Hivi Yesu tuko naye wakati ile? Hiyo ndio sura sasa. Kwa hiyo ilete kwenye sura ya kibinadamu ndio hii ambayo tunajifunza hapa sasa. Hapana. Kwamba una stick na yeye sio kwamba yani nataka kuna dhana ambayo tunataka tuiondoe. Sio kwamba na stick na kaa na yeye kwa sababu najua yeye anaweza kunifanyia, yeye anaweza kunitengenezea, yeye anaweza kunivusha hapa. Huko ni kumtumia Yesu kwamba anaweza, kwa sababu najua mume wangu ana pesa. Sasa hii ni dhiki ya pesa. Ndio namwamsha. Naambia nimepigiwa simu sasa hivi kuna hivi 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 hivi, kwa nahitaji hela, kwa sababu unajua anazo. Hapana. Hapana. Lazima awe sehemu ya maisha yangu. Lazima awe sehemu ya mimi. Lazima awe sehemu wa hicho ambacho ndio naenda kupitia ndani. Sasa akiwa sehemu, ndio hiyo ninayosema utausikia moyo wako unatokea kicheko kutoka ndani na sio uchungu. Unaweza naelewa nasema nini? Sio uchungu, sio mfadhaiko, sio kitu kidogo kitaanza kukukimbiza hapo ndani. Utapiga simu kwa yule, nampigia mama simu, nampigia simu Dorcas mchungaji. Unaona huyo hata huyo sasa ingine anaona kama vile simuelewi. Ngoja nimpigie yule, kuna nabii mmoja nilipanga namba yake, ngoja nipigie. Mnaopenda kuchukua namba za simu za kila mtumishi anayekuja kanisani kwenu mnachukua namba. Sijasema msichukue. Nazungumzia kwamba unaanza kuwatafuta. Alikuja mtumishi mmoja kutoka Lakini kumbe msaada wako uko pamoja na wewe hapo. Lakini kwa sababu haumtambui, yani wewe umemwacha hapo. Sasa huko unako kwenda kuhangaika hauko na yeye. So kule unakohangaika nako huwezi kumthibitisha yeye ambaye hauko naye huko. Umenielewa? Siwezi kumthibitisha Yesu kwenye jambo lolote na kitu chochote ambacho sijamhusisha na hajahusika kikamilifu. Kuhusika kikamilifu sio kwamba nimeomba. Unaweza ukaomba kwa sababu unajua yeye ni mpaji. Ndio maana nikasema kwamba unaweza ukamwambia kwa sababu unajua ana pesa. Mume wangu ana hela, nikimwambia chochote atanipa. Lakini ni pale nitakapotambua kwamba yeye ni sehemu wa hii. Kwa hiyo hata kama ni kitu gani twende pamoja. Kwa hiyo nikienda naye hapo, kwa nini wa shetani niende? Kwa nini mwambie nipe pesa mimi niende? Na niende naye hapo, ili ikifika naye hapo natakiwa kumdhihirisha na kumthibitisha yeye hapo kwenye dhiki hiyo. Hautawewesuka, hautayumba, hautakuwa na mawese mawese, mawenge mawenge, si mawese mawese. Mawenge mawenge ndani yako hayatakuwepo. Ghadhabu ya moyo haitakuwepo mpaka inaandikwa hapa kwenye sura yako, mpaka unaanza kuact funny kwa nje, unaanza kuonekana kabisa huyu mtu ameghadhabika. Haitakuwepo kwa sababu hali fulani zinazojionyesha kwa nje zinadhihirisha aliye ndani yangu ni nani. Aliye ndani yangu ni nani? Aliye ndani yangu ni nani? Sasa aliye ndani yangu ndio naweza nikashikamana naye. Niliwaambia siku nikamwambia kwamba nilionyeshwa na passport, naambiwa hakikisha hiyo passport usiiachie. Na watoto wananifukuza, kuna vitoto vinanifukuza saizi au kijana hapa. Lakini vina nguvu, vinakimbia, vina mwendo. Lakini nashukuru hawakuweza kuichukua passport yangu. Na wewe hakikisha kwamba sio dhiki wala taabu wala ugonjwa wala chochote kisimame kuwa na uwezo wa kukunyang'anya hazina ulio nayo. Hata ufike mahali ushindwe kumthibitisha Kristo mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo Yesu sio wa kufuatiliwa na kutafutwa wakati ambapo ulishaanguka tena. Yaani uliangukaga, ulikuwa chini wakati fulani, Kristo Yesu akawa na wewe, ukamkumbatia, mkakumbatiana, mkaanza kwenda pamoja, ukamwabanda. Yeye sio wa kuthibitishwa wakati umeanguka tena. Hapana. Tena wakati umeanguka tena. Hapana. Shika sana ulicho nacho, manake na akae ndani yako. Uishi naye, awe sehemu ya maisha yako. Nasema hivi, kuna mambo mengi ambayo tunapata shida nayo na tunahangaika nayo, tusingehangaika nayo kwa sababu yeye anakuwa mtimizaji wa haya. Nimetoa mfano wa Ibrahim, nimetoa mfano wa Yesu. Ibrahim alipoambiwa akamtoe mwanawe pekee, na Yesu Kristo alipoambiwa ya kwamba afanye mawe yawe mkate, alipoambiwa amsujudie shetani, na alipoambiwa ajiangushe chini, alisimama akabaki vile vile na akasema mimi siko hapa kuishi kwa mkate tu, lakini alikuwa amevaa mwili, lakini niko hapa kuishi kwa kila neno linalotoka kwake. Kwa hiyo kila neno ambalo litatoka kwake linakuwa limebeba situation yangu, na ninapokuwa niko naye, haijalishi mazingira yanayoonekana kwa nje yataonekana gani, kinachojalisha natembea na nini ndani yangu. Kile ninachotembea nacho ndani yangu ndio kimebeba current situation. Hiyo hali ya wakati huo, hiyo hali ya wakati huo haiwi determined, haibebwi wala haizungumziwi wala haitathibitishwa ama kuondolewa kwa, nakosa Kiswahili, haitathibitishwa. Yani ile hali nilionayo iliyojionyesha kwa nje haitathibitishwa ama kuondolewa kwa hali halisi ya wakati huo. Muonekano, dhiki, kinachoonekana hakita, mimi Helena sipaswi kuendeshwa na muonekano wa nje wa jambo lolote la maisha yangu, bali napaswa kuendeshwa na aliye ndani yangu. Kwamba aliye ndani yangu anaona ile hali halisi iliyopo. Hata kama napita kwenye moto, hata kama napita kwenye maji, hata kama napita kwenye ugumu wa namna gani, yeye anaona. Lakini sasa sio kwamba kwa sababu napita kwenye moto, kwa hiyo sasa Yesu wewe Wanafunzi walimwambia hivi, si zaidi unaona tunaangamia na wewe umelala. Aliinuka, hakusema nao kwanza, bali alizungumza na ule upepo, alizungumza na ile dhoruba. Maanake ni nini? Maanake kuwepo kwake na wao katika chombo kile ni dalili ya kwamba hata kama ile dhoruba ingeyumbisha chombo kile kwa kiwango gani, wasingezama. Hicho ndicho ambacho unatakiwa ukifahamu wewe, na ndicho ninachozungumza na wewe leo, kwamba kile ulichonacho ukikishika vizuri, haitajalisha unapita kwenye nini, haitajalisha unaona nini sasa, haitajalisha wanaona nini kwako sasa, haitajalisha unatembea juu ya nini sasa, haitajalisha mazingira gani yaliyokuzunguka sasa, haitajalisha hali gani ambayo inazunguka mimi nayo sasa, lakini ni nini ambacho nilicho nacho? Nilicho nacho ndio kinanionyesha. Na kama najua niko na Kristo Yesu ndani yangu, hiyo hali itapita, kwa sababu anaiona, kwa sababu anaijua. Cha kuhakikisha mimi ni kwamba yuko pamoja nami, ili nishike kile ambacho ninacho, kwa sababu hewa siwezi kuishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hewa siwezi kuishika, bali nataka nishike halisi, ambapo ni Kristo ambaye akiwa ndani yangu. Hiyo itatengeneza mazingira yako na yangu kuwa steady, kuwa imara katika maisha yetu ya wokovu. Hata ukiona nini haitaweza kukuyumbisha. Mawimbi yatapita. Amesema mjapopita katika maji mengi hamtagharikishwa, mjapopita kwenye moto hautakuteketeza. Na ushahidi akautoa kwa Abednego, Shadrach na Meshach. Na ushahidi akautoa kwa Danieli, kwa sababu wale walikuwa ni watu, sio historia iliandikwa tu kwamba history ya kwamba ni hekaya za Abunuwasi, ni halisi, ilifanyika. Sasa swali nitakujiuliza kwamba wale ilifanyikaje kwao, ni kwa sababu walikuwa nacho walichokuwa wamekishika, na ndio maana walipotupwa kule ndani ya ile tanuru, wale walitupwa ni watatu, lakini waliingia watu wanne. Waliingia watu wanne, wanne aliingia wapi? Akiwa ndani yao. Kwa hiyo wale walifikiri wako peke yao, kama jinsi wanavyoweza kuona kama uko peke yako, lakini kumbe siku ambayo watakuja kujua ya kwamba ni nani uliyembeba ndani yako, sio siku ambayo unapita katika furaha, ni siku ambayo shetani amesimama juu ya maisha yako, ni siku ambayo vitu tofauti na ambavyo vimeonekana katika maisha yako. Hiyo ndio siku ambapo watu watajua ya kwamba kuna mtu wa pili katika maisha yako, kuna kitu ambacho umekishika na sio wewe unayetembea, bali yeye aliye ndani yako ndiye mkuu ambaye anatembea na wewe, kama vile alivyofanya kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ule moto, mimi sijui kama kanisa tunaweza tukaelewa hili. Ule moto ulikuwa ni mkali kiasi ambacho wale ambao waliwatupa kule ndani, wao waliteketezwa na ule moto. Ambaye Mungu anasema wewe ukipita katika moto huo hautakuteketeza, lakini ukipita nami, sio ukipita peke yako, sio ukipita na maneno yako, ukipita ukiwa umeshika yaliyo yake, ukipita ukiwa uko naye, utapita, utavuka, utatokea upande wa pili katika maisha yako, sio ya kimwili tu na sio ya kiroho tu, bali maisha yako ya kiroho na hata ya kimwili. Itafika wakati ambapo ili adui aweze, kwa sababu mimi sisemi kwamba shetani hatakuja, anakujaga hata kwangu, anakuja wazi wazi, anakuja, lakini navuka na, lakini kuna wakati nilikuwa siwezi kuvuka, kuna wakati nilikuwa siwezi, najikuta nishaanguka kwanza, ndio nijikumbuke, nijisafishe, niinuke. Lakini najua na wewe unaweza. Amen. Na unaweza kwa sababu gani? Kwa sababu sasa ni wakati wa urejesho, ni wakati wa urejesho wa kanisa. Disemba kwenye prayer summit tulisema ya kwamba ni msingi wa kanisa wakati wake kutikiswa. Kutikiswa kwa kanisa maana yake ni wakati wa urejesho umefika. Kanisa kurejeshwa kwenye nafasi yake, na ili kanisa lirejeshwe kwenye nafasi yake, misingi ambayo imejengwa ndani yangu lazima itikiswe. Ikishatikiswa,
Yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka duniani